Mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini zimesababisha maporomoko ya mawe makubwa yaliyoambatana na ngema ya udongo ulioanguka na kufunga barabara kuu ya kijiji cha Goma, wilaya Same, mkoani Kilimanjaro kwa siku kadhaa. Kutoka Same, Mwanaidi Mkwizu anaripoti.
Wananchi wa kitongoji cha Kreti wanaoishi pembezoni mwa barabara hiyo wanasema pamoja na maporomoko hayo kufunga barabara, nyumba zao zimenusurika kubomolewa.
Haya maporomoko, jiwe lilivyotoka huko juu lilisogea, liliteremka mpaka karibu na nyumba, ambapo lilisababisha kuzuiliwa na mti tu, ndio likakwepa nyumba likawa limesimama pembeni. Lakini hii kwa ujumla ni kwamba imesababisha watu wengi kuwa na hofu ya kuendelea na shughuli zao katika maeneo yao.
Tukio hili lilipotokea tulikuja kufanya uokozi wa miti ambayo ilielekea kwenye nyumba. Wito wetu ni kwamba hili swala linatakiwa liangaliwe kwa upana kwa sababu limeathiri kwa asilimia kubwa.
Mratibu wa shughuli za utalii wa asili katika milima ya Pare Kusini, Bwana Eli Kimbwereza, anashauri kuwa ni vyema wataalamu wa miamba wakafika eneo hilo.
Tunafikiri kwamba kuna haja ya kuwaomba viongozi wa juu waliangalie hili kwa jicho la kipekee, tuletewe wataalamu wa miamba tuweze kujua nini kinachoendelea na tumeshauriwa nini, ili tuweze kuishi kwa amani na utulivu.
Mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Goma, Godrich Shagira, anasema baada ya maafa hayo kutokea, wananchi walishirikiana kufungua barabara kwa muda wa siku 4 huku shughuli za uchumi zikiwa zimesimama.
Pale kuna magari yalikuwa yanabeba ndizi kupeleka Same. Kwa kweli wale wafanyabiashara wa ndizi walishindwa kuvuka pale, ilikuwa ni shida. Kwa hiyo pia iliathiri hata uchumi wa wanakijiji ambao walikuwa na zao walikuwa wanataka kupeleka Same sokoni. Lakini pia kwa swala la maporomoko pale kwa ajili ya nyumba ambazo ziko karibu makazi yale, ukweli ni kwamba Mungu tu ndiye amesaidia, maana pale nyumba zingechukuliwa zote kungetokea maafa makubwa sana.
Nikiripoti kutoka hapa Mbaga wilayani Same mkoani Kilimanjaro, mimi ni Mwanaidi Mkwizu wa ITV.